Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea mambo nyingi nyingi hapa ambao tumetoa kwa Twitter, ambayo ma comment ambayo imeandikwa hapo au ma Twitter imeandikwa huko. Kuna hii moja hapa imeandikwa hapa ambayo naona jamaa anajiita Zakayo, naona jamaa anaitwa Mheshimiwa William Ruto, the President of Kenya. Anajiita Commander in Chief. Anasema hivi, some of the people who invite us into the meeting tell us if we do not come there, there will be consequence. So all of us are forced to go to meeting that has no meaningful outcome because of the blackmail. This is not right. Any meaningful engagement must respect the rule of our continent. That William Ruto, oh, hii William Ruto alikuwa anateta vile wanaitwa na nchi za nje ambao wanajitanga G7. Kama G7 example niseme America inaitwa na Russia, India, yaani nchi hizo kubwa kubwa. Some nchi kama Europe, some nchi kama England wanaita wa Africa. So alikuwa anateta akiandika comment yake hivi: some of the people who invite some, no, anasema hivi, some of the people who invite us to those meeting tell us if we don't come there, there will be consequence. So all of us are forced to go to a meeting that has no meaningful outcome because of the blackmail. This is not right. Any meaningful engagement must respect the rules of our continent. Anateta akisema kwa hizi meeting wanaitwangwa na watu wakubwa au watu wanasema wanaongoza dunia au watu wanasema hizi nchi kubwa kubwa ambao kuna president ambao wanaita kwa hii meeting. Hizi meeting wanaitwa, wakishaitwa kwa hii meeting wanapeonga mkwazo, wanawaambia kama hujakuja kwa hizi meeting hautapata msaada, kama hujakuja kwa hizi meeting hautapata NG, hautapata mapesa, hautapata vitu za bure, kwa sababu ama leader wetu wanapenda vitu za bure. So wanaenda kwa sababu wamezoea vitu za bure, wamezoea za pesa za bure, wamezoea pesa ya NGA, NGO. So wanaenda kwa hizi meeting kwa sababu gani? Wamepewa nini? Trade au wamesukumwa waende meeting kwa sababu ya hizo vitu kama hayo. So anasema it's not good, wapewe right yao kama continent wa Kenya. Nyinyi Afrika wenyewe hauna umoja, nyinyi Afrika wenyewe hauna passport moja, nyinyi Afrika wenyewe hauna lugha moja unatumia. So nyinyi unataka